Well, baada ya Diamond Platnumz kututambulishia rafiki yake mpya wa sasa hivi ama girlfriend wake ambaye hatuna uhakika zaidi kama ndiye new baby ama ni vipi, hatuelewi, lakini kwa namna ambavyo ilivyoonekana katika ile live imewapa watu wengi sana maswali, hasa waliokuwa wakisubiri kwa muda mrefu kutaka kufahamu kwamba Diamond anadate na nani sasa hivi na mambo mengine kama hayo. Imekuwa ni hali fulani hivi Dai akionekana na binti yoyote yule, watu wanahisi huenda yupo kwenye mahusiano. Unafahamu hata alivyokuwa kule Ethiopia, watu wengi sana wakaja wakasema, oh, Diamond Platnumz kapiga picha na warembo mara sijui nini. Kwa hiyo wakiwa wanaonekana tu na mdada katika mazingira fulani hivi, watu wanahisi labda huenda huyo mdada ndiye anayedate na Diamond Platnumz, wakati muda mwingine anakuwaga sio yeye. Sasa kwa huyu binti mrembo kabisa kutoka kule South Africa anaenda kwa jina la Drea Abraham ama Adre Abraham, amezua gumzo jana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kurequest live yake kutaka kuzungumza na yeye, naye pia alimkaribisha, wakazungumza mawili matatu, mara tukamwona Diamond Platnumz akadisappear. Baadaye pressure kwa mashabiki wengi sana kutaka kufahamu kwamba urafiki wao ulianzaje anzaje mpaka kufikia hivyo, mara wanaitana darling darling na mambo mengine kama hayo, lakini pia ilikuwa inaonekana kama ni watu ambao wanafahamiana kwa muda mrefu ama wanajuana. Sasa baada ya watu kumfuatilia kwenye akaunti yake huyo mwanadada, akaunti ya Instagram anayetumia jina la Drea Abraham, wamepata kuona vitu vingi. Nilipata kusogezea hii habari nikakwambia moja ya kitu ambacho kimeaminisha watu huenda na urafiki wa karibu sana na Diamond ni lile koti ambayo ni picha ambayo alipiga April kwenye tarehe 10 na ngapi 10 na ngapi hivi, alipiga ile picha akawa kwenye koti, alikuwa kwenye muonekano wa vazi la koti fulani hivi ambalo Diamond Platnumz naye huwa anaonekana nalo. Sasa maswali ni mengi sana, na hiko ndicho ambacho kimezusha mambo mengi sana mpaka dada wa watu akaamua kulimit comments, yani kwamba watu wasiendelee tena kucomment katika Instagram page yake ama katika posti zake, kwa sababu pressure ilishaanza kuwa kubwa. Na wewe unafahamu mtu kama ni mpole huwezi kabisa hizi issue, basi inabidi tu ufunge, kwa sababu utakutana na mambo mengi makubwa, kila mmoja atatamani kukwambia lake kuhusiana na Diamond. Sasa watu wengi sana wamemcheki na kuona kwamba na kutoa comment zao ama maoni yao kwa muonekano wa binti huyo, ati wanasema anafanana na Tanasha Donna. Anafanana naye kivipi? Wengine wamesema muonekano wake kwa maana ya kwamba swags, yani the way zile swaga swaga zake akiongea, lakini pia hata lafudhi yake, anaongea Kiingereza lakini ni ile, yani ni kama anaongea kama Tanasha Donna, kwa namna ambavyo watu eti wameanza yani kwa muda mchache huu watu wameshaanza kumchora na kugundua kwamba kuna vitu ambavyo wanamkompea navyo, lakini kuna vitu vingine wanamshindanisha navyo, kwa maana kwamba huyu binti ni mrembo sawa, lakini kuna wengine ambao wanazungumza kwa habari ya kwamba Tanasha is more pretty, yani Tanasha ni mzuri kwa huyu binti, lakini wengine wanasema anafanana na Tanasha Donna kwa maana kwamba yani she looks like Tanasha. Kuna wengine wamecomment hivyo, lakini kuna wengine wanasema Tanasha's double, yani na mambo mengine kama hivyo. Huyu hapa anasema she look like Tanasha. Si sura bali muonekano, lakini pia kuna ile hali fulani hivi ya swag swaga. Unafahamu Tanasha Donna alikuwa ni miongoni mwa binti ambao anaswaga sana. Hata Juma Lokole alishawahi kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz bado anazidi kubaki kwa Tanasha, yule binti ni so classic ama ana viswaga fulani hivi, yani sio mambo ya ubongo sana, ni mbele kwa sana, kwa sababu Tanasha hana historia ya kukaa bongo. Yani muda mrefu tuliokaa naye ni kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano na Diamond. Isingekuwa hivyo wala sidhani kama tungewahi kuiona sura yake bongo. Ni mtu ambaye ana swaga fulani hivi amazing, yani ni mtu ambaye ni classic sana. Sema tu ndo vile kizuri kikusagi kasoro, vingi sana vikasemwa kwake, mara ho kupika hajui, mvivu wa nini sijui nini nini, mambo mengi sana baada ya kuachana na Diamond, vingi sana vilizuka ambavyo sidhani kama vina ukweli ndani yake. Ile ni katika hali tu kwamba tayari mtu hayupo, kwa hiyo ngoja tuzungumze vitu fulani kuhusiana na yeye. Unafahamu namna ambavyo mambo yanakuwa. Sasa huyu mwanadada naye watu wameanza kumkompea na Tanasha Donna, kwa maana kwamba ukiangalia kwa upande wa swaga, lakini pia hata Kufanana, yani wanasema swag ndo kafanana sana Tanasha, lakini pia hata anavyoongea English, lakini na mwili wake jinsi ulivyo, ana kamwili fulani hivi, si mnene, unaona, si mrefu sana, yani ni umbo umbo kama la Tanasha Donna, lakini hata pia kuna ana weupe fulani hivi amazing na ka urembo urembo fulani ambako anako, na ndio maana hata kwenye bio yake alishawahi kuwa Miss Continent sijui wapi na mambo mengine kama hayo. Yani ana ile historia ya urembo urembo, kushiriki mashindano ya urembo urembo, na ndio maana ikawa hivyo. Na Diamond kama unavyofahamu hapendagi kabisa kuchagua vitu ambavyo sio. Yani mara nyingi sana huwa ana pointi pale pale ambapo watu wengi pia wakiona, na ndio maana kuna comment nyingine zinasema kama ndio yeye basi aletwe Bongo ili tumthaminishe kwamba je, anaweza akawa na wewe kaka yetu ama atazingua. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani kumuona kwa sababu unafahamu watu wengi sana, yani watu wa Instagram huwa wanachagulia watu maisha ya kuishi, huwa wanachagulia watu mtu wa kuwa naye. Kwa namna moja ama nyingine, mtu ukiwa unawasikiliza sana unaweza hata ukapoteza direction, lakini ndio hivyo, mastaa wengi sana huwa wanapata pressure sana ya mashabiki kwa sababu ndio hivyo mambo yao mengi wana expose kwenye mitandao ya kijamii. Huyu mwanadada sio official kabisa kwamba Diamond Platnumz amemtambulisha kihivyo, ila kutokana na vitu ambavyo vimeonekana, na mara nyingi sana huwa tunaona Diamond huwa anaanza taratibu, alafu baadaye tunaona wako pamoja, kwa sababu hata kwa habari ya Tanasha unafahamu alianza naye kuwa karibu kwenye ile Wasafi Festival, kule wapi sijui alienda Mtwara sijui nini, mara watu wakasema jamani kuna mrembo ameonekana na Diamond. Baadaye tukaona kweli mambo yakawa nje kabisa. Kwa hiyo hata hili pia ameshaanza kuwapia kwenye live yake, lakini hatuwezi kujua ukaribu ambao wako nao, huenda kila siku anawasiliana, na hata alivyokuwa kule South Africa alishawahi kumiti na huyu mwanadada, huenda alimjulia kipindi kile alivyoenda South au labda kabla, hatuwezi kujua. Lakini Diamond aliingia muda mchache sana akatoka, na the way walivyokuwa anaongea si kwamba kuna mtu na mgeni na, yani ni wale watu ambao hawafahamiani, hapana, ni watu ambao wanafahamiana. Sasa kwa namna ambavyo watu wanamfahamu Diamond Platnumz, wanaanza kumpa kabisa warning huyu binti kwamba kama utakuja sawa, lakini unafahamu Diamond Platnumz namna ambavyo alivyo. Na ndio maana wadada wengi sana kabla hajaingia kwenye mahusiano na Diamond watu huwa wanawaasa sana kwamba unaona mwenzio katoka alafu na wewe unakuja hivi, wewe una akili gani? Jamani, anyway, kuna wengine wanamwambia wewe njoo tu tuongezee mtoto mwingine, yani utuzalie mtoto mwingine, japokuwa hatutaki tena kuwa na mtoto wa South Africa. Unafahamu watu walisema kwamba Diamond ana watoto South, Diamond ana watoto Kenya, ana watoto Bongo. Je, zimebaki nchi gani ili kumaliza Afrika Mashariki? Rwanda na Burundi, si ndio? Kwa hiyo sasa, I mean yule South Africa ni makazi tu ya Zari, ila ni Uganda pale. Kwa hiyo watu wanajaribu kutafuta ile namna fulani hivi ambayo Diamond Platnumz, yani vile ambavyo Diamond Platnumz alivyo, watu wanazidi kuyazungumza yale ambayo huwa wanayaona kwake. Na ndio maana hata kwa yule binti wa Ethiopia pia walisema hivyo hivyo, jamani wa Ethiopia basi tupatie mtoto kutoka huko, kwa sababu wanajua kabisa kwamba Diamond hata akiwa naye mara nyingi mahusiano yake huwa yanaishia tu katika kuzalisha wadada, then baadaye hatuoni chochote kinachoendelea. Of course huyu mwanadada watu wengi sana wamecomment. Kuna mmoja anasema Diamond akuwe makini sana na huyu dada juu, kama hiyo lugha nimeisikia ni ya South Africa atakoma. Anamaanisha kwamba kama ni wa South Africa alafu kule yuko Zari atakoma. Hizi ni comment kupitia YouTube baada ya kuupload hiyo habari ya kuhusiana na live ya huyo mwanadada pamoja na Diamond. Huyu mwingine akasema njoo upewe mtoto nawe ukatulie, wenzio walimfuata kwa pupa kama hivyo hivyo na sasa hivi hatuwaoni mitandaoni. Ehe, hizo gosh gosh zako nyingi ndio tukushoboke. Karibu mawifi twakungoja. Kwa hiyo comment ndivyo zinavyosema. Huyu mwingine akasema people who say gosh did think big. What's her different with Tanasha? Nana. Unaona? Kwa maana ya kwamba aliulizwa pale kwamba upo kwenye mahusiano na Tanasha, I mean uko kwenye mahusiano na Diamond, akawa anagunaguna na mambo mengine kama hayo. Na unafahamu kabisa kwamba I mean, unapoguna ina maana hauna lile jibu, yani huenda unaficha ule ukweli wa jibu ambalo unalihitaji kulizungumza, ama kitu kilichoulizwa kina ukweli ndani yake, ndio maana unakosa majibu, unabaki kuguna tu na mambo mengine kama hayo. Anyway, kwa namna ambavyo unamtazama huyo dada, muonekano wake kwenye picha zake, umbo, swaga na kila kitu, ongea yake, kama umepata bahati ya kuisikia, je, anafanana na Tanasha Donna katika hayo?
Ama watu wamezingua wameshindwa kumfananisha vizuri? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni
Touch of Star.